Matangazo yote ya tiba asili na tiba mbadala ni lazima yapate kibali cha baraza kabla ya kurushwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ninapenda nirudie sehemu hii. Matangazo yote ya tiba asili na tiba mbadala lazima yapate kibali cha Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kabla hayajarushwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hivyo, matangazo yote ambayo hayakupitishwa na baraza yamesitishwa kuanzia leo, yasiendelee kurushwa katika vyombo vya habari na yasiendelee kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tuhakikishe kuwa huduma zote zinazotolewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo ndio huduma ambazo Watanzania wanatakiwa wazitumie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.